Habari na karibu tena katika channel hii ya Miss Tumah popote pale ulipo. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia channel hii, basi nakusihi usiache kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Na leo tutakwenda kuangalia historia ya malkia wa mipasho Afrika, Bibie Khadija Kopa. Karibu. Khadija Omar Abdallah Kopa alizaliwa mwaka 1963 huko kisiwani Zanzibar. Ni mtoto wa kipekee katika familia ya Kopa na amebahatika kupata watoto wanne na wajukuu wawili. Ni mwimbaji wa muziki wa mwambao, yaani taarab. Ni mwandishi na mtunzi wa nyimbo na pia ni mfanya biashara kutoka nchini Tanzania.
Ladies and gentlemen, tuzo ya heshima ya Our Fest 2019 inakwenda kwa si mwingine bali ni Khadija Omar Kopa.
Mkongwe huyu wa taarab alipata umaarufu wake katikati ya miaka ya 90 kwa vibao vikali kama Ngwinji na TX Mpenzi ambavyo vilivunja rekodi za wakati huo. Miaka hiyo kulikuwa na mashindano makubwa ya mziki huo wa mwambao baina ya Muungano, Culture Troupe na TOT. Baada ya nenda rudi za Toti na Muungano, Bibie Khadija Kopa alikuja kunasia Toti mpaka leo hii. Kipindi cha miaka ya 95 mpaka 99, staili za mipasho zilikuwa kama ligi za timu kubwa za mpira wa miguu kama Liverpool FC na Manchester United au zile za Tanzania za Simba na Yanga. Na mnamo mwaka 2000 aliachia Funga Karne na singo yake ya Millennium ya Y2K Manjonjo na kuisambaratisha kabisa Muungano Culture Troupe kwa songi hilo. Tena baada ya hapo sina kumbukumbu kama niliwahi kuisikia tena Muungano. Kabla ya sakata la Toti na Muungano, malkia huyu alitokea Culture Musical Club ya Zanzibar na kutua Dar es Salaam kwenye ligi kuu ya mziki huo. Tanzania One Theatre TOT ambayo kwa wakati huo ilikuwa ikiongozwa na marehemu Captain John Komba mpaka tarehe 28 mwezi wa pili 2015 alipofariki dunia na baadaye kushikwa usukani na malkia huyu wa mipasho Bibie Khadija Kopa. Malkia Khadija Omar Kopa alianza kazi hii ya sanaa tangu mwaka 1090 na bendi ya kwanza kujiunga nayo ilikuwa ni Culture Musical Club. Mbali na mziki, Kopa ni mama wa nyumbani, mfanya biashara na pia ni mwanaharakati wa kisiasa nchini Tanzania. Khadija alikuwa akipenda kuimba tangu akiwa mdogo wakati akisoma madrasa huko kisiwani Zanzibar. Akiwa madrasa alikuwa mwimbaji mzuri wa kaswida na vile vile alipokuwa Young Pioneer alikuwa kwenye kikundi cha kwaya. Hali kadhalika shuleni alikuwa kwenye mambo ya ngoma na mambo mbali mbali ya utamaduni. Shule yao ilikuwa bingwa kwa kwaya kisiwani Zanzibar na aliendelea hivyo hivyo hadi katika shule ya sekondari. Siku moja wakati amekaa na kuiga wimbo fulani, alipita babu yake ambaye alikuwa katika kikundi cha Culture Musical Club cha Zanzibar. Alimsifia sana kwa uhodari wake wa kuimba. Basi akachukua hatua ya kuandika barua kwa niaba yake bila kumshauri, akaipeleka Culture Musical Club kuomba ajiunge nao. Bibie Khadija Kopa amepata kushirikiana na waimbaji wengi wa kike kama Mwanamtama Amir, marehemu Lela Khatib na wanaume kama Abdul Misambano na Ali Star. Waliporomosha nyimbo ambazo zilitamba miaka hiyo katika ulimwengu wa taarab. Malkia wa mipasho Tanzania Khadija Omar Kopa ndiye mama mzazi wa aliyekuwa mkali wa taarab marehemu Omar Kopa. Na vile vile ndiye mama mzazi wa malkia mpya wa mziki wa kileo Bibie Zuhura Othman aka Zuchu.
Basi hiyo ndiyo historia fupi ya Khadija Kopa. Basi mpendwa mtizamaji, kwa taarifa kama hizi na nyingine nyingi, na kusihi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine tena, ninasema asante na kwaheri.